Mwili wa marehemu ulikuwa umelala hapa. Yule mzee alikuwa na matatizo yake mwenyewe. Alikuwa anatembea mpaka anajikojolea nini, anaambia bwana kijana wangu.
Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa tupo katika mtaa wa Olasiti Kati, kata ya Olasiti jijini Arusha, ambapo tumefika mara baada ya kupata taarifa ya kifo cha mzee maarufu kama Shayo ambaye anakadiriwa kuwa na umri zaidi ya miaka 70 kuelekea 80. Mzee huyu mchana wa leo hii mwili wake umekutwa ukiwa umelala pembezoni mwa zizi la ng'ombe jirani na hapa, ambako majirani wanasema ni maarufu sana kwa uuzaji wa pombe za kienyeji, gongo pamoja na adadi. Tumefika hapa kuzungumza na wananchi, lakini pia walichoshangazwa ni mwili kuchukuliwa na ndugu wa marehemu pasipo kuwa na taarifa na jeshi la polisi wala mwili kukaguliwa kama chanzo cha kifo chake ni nini. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Mwili wa marehemu ulikuwa umelala hapa, na amekuja zake tu kutoka nyumbani, akaja zake hapa akasema anapumzika. Amekuja tu akapumzika zake hapa, hamna mtu ameongelesha wala nini, akalala zake, basi mauti kamkuta hapo. Sijajua kwa mahali alipotoka, lakini alipokuja hapa amelala, akalala hapo. Ulikuwa umeshapoa muda Ni muda mwili ulikuwa ni muda alishafariki yule. Gongo ni kitu gani? Kwanza nakuuliza wewe, nimeshakuuliza mara mbili mara tatu. Gongo ni kitu gani? Ile kali. Hii kali kali. Hiyo ina uwagi ile. Ile uwagi. Yule mzee alikuwa na matatizo yake mwenyewe. Kuna matatizo yake alikuwa mwenyewe. Kuna muda fulani alikuwa mpaka anajikojolea. Alikuwa anatembea mpaka anajikojolea nini, anaambia bwana kijana wangu.
Mimi naitwa Kawawa Leani, mzaliwa hapa hapa, lakini sasa hii kifo ya mzee Shayo nashangaa kwa sababu gani? Nasikia alipigwaga wazee na taarifa, na hii mtaa natakiwa polisi wasibiti kwa ajili ya gongo na bangi imezidi mtaa huu, na ndio hivyo vijana wanapotea mtaa huu. Wamama kila mlango wanauza gongo, kila mlango kutoka hivi naingia kwenye gongo. Mimi ni mtumia gongo maarufu sana. Mimi na yani hiyo kitu napiga polisi sana waje hapa. Kwa sababu gani hawaji hapa? Sijui kuna nini wameweka. Ndio mimi sijakuta, nimekuja tu nikakuta mzee amedondoka, ndio tukapakia kupeleka kuweka kwenye gari ya mwili wa marehemu.
Ilikuwaje mzee akafariki? Alikuwa na majeraha yoyote?
Ana majeraha aina yoyote, ana. Sisi hatuwezi kuelewa kwa sababu nilikuwa nimetoka kazini nikakuta hii kitu, na inatakiwa mama polisi wote waingie hapa wafanye usafi sana. Kwa ajili ya pombe kwanza tunapokaa hapa, na wamama wanaharibu mpaka watoto. Natakiwa tusimame vizuri hapa. Nisaidie Tesha kama na kusaga, tuikae makini sana na hao mama. Mimi ndio mlevi. Mimi ndio nakunywa sana, lakini sasa mimi sikai kwa kunywa pombe mara kwa mara, naingia kazini. Na naomba msaidie sana hiyo kazi. Naipinga, lakini sina nguvu kwa sababu mimi sio chombo cha dola. Mimi nanikera sana na hii bangi kwanza, hii bangi kwa watoto wadogo sana. Sivuti bangi mimi, hata sinywa gongo na kunywa mara moja moja kwa sababu nakaa mbali sana. Kwa hiyo naomba hiyo kitu ufanyie kazi na natakiwa baadaye ukae vizuri.
Mwenyekiti wa hapa na balozi wa ufadhili?
Mwenyekiti wa hapa balozi yenyewe, balozi anajaribu kufuatilia, lakini balozi naona naye hana nguvu sana, lakini mwenyekiti naona sio, na anaitwa Mzee Bruno. Unatakiwa tusimamie hiyo kitu imara.
Mimi naitwa Gaston Shabani. Nilisikia tu kwamba kuna mzee mmoja ameanguka hapo, na kweli nikaja. Nilipokuja kweli nikaangalia, nikakuta huyu mzee hali sio hali sasa, mainzi yamejaa mdomoni kila mahali sasa. Lakini mimi kitu ambaye kimenishangaza kuliko vitu vyote sasa katika nchi hii, sijawahi mimi kuona kukikutwa maiti mahali kabla polisi hawajaja, Mtu anajichukulia majukumu ya kuchukua mwili kabla ya polisi kuja kukagua nini imemuua. Hicho ndicho kilicho nifanya nimekuwa na mshangao. Kwa hiyo sina mengi kabisa, ila nilikuwa ni shauri tu jeshi la polisi pia liwashauri watu, kikuta mtu mahali amefariki usimguse mpaka uhakiki jeshi limefika, limekagua, limejiridhisha kwamba sasa hivi chukueni mwili huu pelekeni mochwari. Asante.
Mzee aliyefariki unamfahamuje?
Mimi huwa namfahamu hapa mtaani anaitwa Mzee Shayo. Ninamuona kama ni mzee wa busara, wala hakuwa na maneno na mtu. Kwa hiyo sikukutaga hata siku moja akigombana na mtu na hana makuu na mtu.
Lakini mtumiaji wa pombe.
Kwa kweli mimi sijai mkuta akinywa pombe. Mimi binafsi. Siwezi kukiri uongo. Kilichomuua mimi siwezi kukijua.
Ni umauti
Yaweza kuwa kwamba mauti imemkuta au kaanguka au uzee ulikuwa umeshamfikia muda, Mungu ameamua kuvuna mavuno yake.
Anakadiriwa na miaka mingapi ukimwangalia?
Yaweza kuwa kwenye miaka 80 au 79, 90 sidhani kama amefika, lakini kwenye 80 kwenda mbele.
90. Ni mzee Mungu
Ana nyumba hizi mimi ninavyojua zinauza dadi. Na hapa upande huu hapa kuna duka hapo, na hiyo duka linauza vinywaji, soda, bia, ila labda na banana kama iko.
pombe ya kienyeji dadi.
Kwa nauza dadi na gongo.
Gongo mimi sijaiona hapa.
Lakini watumiaji wa gongo wapo hapa.
Sijui mtumiaji wa gongo, kwa sababu hamna mtu ambaye akinywa gongo anakuja barabarani kuja kuanza kutangaza kwamba nimekunywa gongo.
Gongo ni nini sasa?
Sijaiona.
Mimi nakwambia kama mimi Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma Kaskazini, lakini nimekuja hapa Tanzania, nimekuja kuangalia maarifa. Hapa naona hii mtaa huu kwanza hakuna amani.
Ilikuwaje kifo cha huyu mtu?
Hatuelewi. Kwa hiyo amekuja tu amelala, akalala zake mzima. Mungu amempendelea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mligunduaje yani, mligunduaje?
Hajagombana na mtu, hajafanya kila kitu, amekuja zake ameshtua. Sawa. Kushtua kwake sijui amekuja na kinywaji chake ameshtua kalala. Basi akaenda hapo hapo.
Alikuwa
Eh? Ah, wewe hamna cha gongo la ni hapa vinywaji vikali. Yani hapa kuna ya, wewe usikiliza
Hatuna maisha.
na sikiza, na mzee ni mtumiaji wa vitu.
nani? Mzee anagusaga.
Na mzee alidondoka leo ama ni jana?
Mzee anagusaga, alafu mzee ameshambaga siku mingi achagi vitu. Yeye anaendelea kugusa tu. Mzee hajaamua kuna kitu gani mzee aache hapa. Ameambiwa aache kunywa pombe. Mzee anakunywa. Mzee anakunywa kisirisiri wapi? Ndio hivyo umemkuta mauti. Tunafanyaje sasa? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa sababu gani? Tunafanyaje sasa? Mwenyezi Mungu ni mwema.
Na wewe pia ni mtumiaji, ujifunzi kitu kutokana na hiki.
Mimi najifunza sana. Najifunza sana hata wanaotuuzia. Waambie na watoto wao pia wauzie basi.
Kwa jina naitwa Kenesi Adamu Mtate Ndonya au Ndonga. Isipokuwa nimekuta tu mwili umekaa pale chini.
Huyu alianguka zake.
Isipokuwa sijamkuta mimi akiwa live. Lakini nimekuta tu mwili uko chini. Kwa hiyo sijajua tukio lake lilivyokuwa. Mimi nimekuja kutoka kazini, lakini nikaona kwa sababu ni mzee mwenzetu ambao tuko naye jirani. Isipokuwa tukio lake sijalijua.
Na mzee ni
Basi kwa sababu ni mzee wetu wa karibu, ina maana tumeshirikiana na majirani wenzetu hapa kuweza tukamfunika nguo kwa sababu tunaishi naye jirani, lakini na kwamba ni wa kwetu, lakini na kwamba hatujui tukio lake lilivyotokea.
ni kama vile sasa hivi mtumishi sasa hivi.
Lakini ngoja kwanza.
Ni kama uanguke hapa.
Ina makwamba sasa jirani yetu lazima tumstiri kwanza, tukamfunika shuka, usalama kwanza uje, sawa. Ina makwamba kama alivyostiriwa sasa hivi hapa mpaka ndugu zake walivyokuja kumchukua. Ina makwamba jinsi alivyochukuliwa pale, ina makwamba mimi sijajua mwanzo ulivyoanzia kwanza, lakini isipokuwa ni jirani yetu na tunakaa naye karibu.
Mlikuta mwili wapi?
Mwili tumekuta tu umeanguka tu huko huko nyuma tu huko nyuma alipotolewa huko.
Yaani ulianguka ndani, nje au wapi?
Yaani mimi nimekuta tu mwili huko nje tayari. Sijajua hata tukio lilivyotokea. Lakini nimekuta tu huko nje tu kule.
Mwili ulikuwa na majeraha?
Najua ina yote amekuja kulala pale.
Mwili hauna jeraha yote. Hauna jeraha yote.
Amelala tu.
Amelala tu zake, amelala.
Sasa amelala zake tu.
Kwanza kugundua. Mimi sija kumkuta wa kwanza, isipokuwa nimemkuta tu amelala, tukaomba shuka tumfunike tu kwa kumstiri.
Nani amekupa shuka?
Nyinyi mlijuaje amekufa?
Alivyokufa, sisi tumekuta tu amelala zake tu hapa. Nzi zinamuunga mdomoni hivi.
Nani
Atu yani amelala zake tu. Ina maana kwamba baada ya kuona amelala muda mrefu sana.
Sikiliza.
Muda mrefu sana. Ngoja basi. Muda mrefu sana. Ina maana kwamba amelala muda mrefu, azinduki afanyaje? Hatujui kuwa ni amekufa au ni mzima, lakini baada ya kuona amelala muda mrefu wakasema majirani, huyu mtu mbona amelala muda mrefu na hemi na afanyaje?
Mkafanyaje? Mkafanyaje? Mkafanyaje nyie?
Naona kuwa huyu mtu amekufa au ni mzima. Lakini baada ya nani moyo au yani moyo, si unajua mtu akiwa mzima moyo unadunda unafanya kazi. Sasa moyo haufanyi kazi yote kitu yote, kuwa huyu mtu amekufa tayari.
Mzee ni wa wapi na mnamfahamuje?
Huyu mzee ni jirani yetu hapa karibu yangu.
Alikuja kufanya nini hapa?
Huko. Ni anakuja, yani tunakutana kama kuna huduma zetu tu za kijamii.
Kwamba hapo ni kilabuni.
Sio kilabuni. Anakuja kuhitaji mahitaji yake ya dukani yani. Kuwa kama anataka labda soda yake, sigara zake,
Hapo alipodondoka kuna duka?
hapa mna duka. Alipofika kule sijajua kwa sababu nilikwambia nimetoka mimi kazini.